Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Mary Kalo Yumacho. Natokea Tunduru mkoa wa Ruvuma. Mimi nilikuwa na matatizo ya ngozi. Baba Mary ndio mimi.
Ndiyo dada Mary, nakukumbuka.
Labda unaweza ukanishangaa ndio wewe au sio wewe.
Huyu dada alikuja hapa kama wiki moja hivi sasa.
Ndio.
Na taarifa zake kwa tumezipokea kutoka Tunduru ya kuwa alikuwa ni mgonjwa sana. Dada yuko wapi? Mama Baraka. Hebu njoo. Maana wewe ndio mwenyeji wa huyu, ni mdogo wake kabisa wa kuzaliwa. Labda wewe ueleze kwanza jinsi ambavyo ilikupasa ukaenda Tunduru mara ya kwanza ilikuwaje? Huyo ni nani kwanza?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile mnanifahamu, mimi ndio mama wa kanisa. Mimi naitwa Bartlett Kalo Yumacho. Ni mdogo wangu wa mwisho. Huyu mdogo wangu alikuwa anasumbuliwa sana na nguvu za giza. Mwili kama unavyomuona hivi ulikuwa unaumuka, unamuuma kiasi, yani unamuuma mwili wote unaumuka, unavimba, mwili unachemka. Usiku kucha analia. Kila saa ananipigia simu toka nyumbani. Dada, mdogo wetu huko anaumwa. Mimi nikasema mimi msaada wangu kama mimi, mleteni huku nani, mleteni Dar es Salaam, uwezo wangu mimi mleteni kanisani, nimpeleke kwenye maombi. Maombi yenyewe ndio kanisa hili ndilo ninaponya mimi. Yeye hakupinga wasiwasi. Nikamwambia mume wake na huyu baba, nikamwambia mshemeji, mimi nataka mdogo wangu umlete hapa nimpeleke kwenye maombi. Je, uko tayari? Mume wake hakubisha, akasema shemeji, ndio. Nimekuelewa shemeji, nitamleta. Bahati nzuri siku ya Jumamosi wiki iliyopita akaja. Maana alikuwa anaumwa sana. Alikuja saa 5 za usiku. Kula kufika na kwamba alichemka, alikuwa analia, alikuwa anahangaika usiku kucha. Mimi naomba Mungu, namuomba Mungu. Mwisho wa siku paka nikampigia simu babangu askofu. Nikamwambia baba, mimi nauguliwa na mdogo wangu. Vipi, uko tayari? Kuna tayari? Mzee akasema mlete. Tulimleta siku ya Jumatatu, sijui tulikuwa hapa. Yaani alikuwa na hali mbaya sana. Lakini kwa sasa hivi kama mnavyomuona, namshukuru Mungu sana. Baba, Mungu akujalie baba. Nakushukuru sana babangu. Nashukuru sana kanisa hili. Mzidi kutuombea. Mimi ni mama yenu. Mimi mnavyoniona ni mjane. Tuko pamoja. Mungu awabariki sana.
Turudi sasa dada Mary uzungumze mwenyewe. Umekuwa na matatizo haya kwa muda gani sasa?
Haya matatizo nimekaa nayo kwa yaani huu mwaka naweza nikasema ni mwaka wa 8.
Mwaka wa 8. Ulikuja hapa siku ya kwanza ulikuwa huwezi kutembea, si ndio?
Ni kweli.
Na ukasaidiwa kwa umeketi pale, alafu
Nililala siku, yaani nilikuwa nimelala pale kwenye mkeka.
ndio.
Baadaye ukaniambia, nikamwambia baba mimi siwezi kukaa. Akaniambia kaa tu hapa kwenye mkeka nitakuombea. Ukawa umeniambia nikawa pale.
Ndio.
Baada ya maombi nilishangaa naona kama kuna kitu kimenizibua masikio. Nikaanza kuwa na nguvu. Yaani nilikuwa siwezi kutembea wala hii mikono kufanya hivi wala kufanya hivi. Lakini baada ya maombi nilianza kutembea kule. Nikamwambia baba naomba nipande madhabahuni, nikapanda hivi nikashukia huku. Kwa hiyo tokea pale nikawa niko vizuri. Na Jumatatu nilienda kupima, nilienda kuna vipimo niliandikiwa tumbi, nilienda kupima maini na figo na HIV. Hivyo vipimo vyote viko safi. Na hapo nikaambiwa kuna kipimo pale Tumbi hawana, inabidi niende TMJ. Jumanne nikaenda TMJ. Jana akaniletea message kama vipimo vyako viko tayari. Nikamtuma mwanangu akaenda kuvifuata vile vipimo. Mume wangu alivyovicheki vile vipimo ananiambia mke wangu, hivi vipimo vyote ni negative, hamna kitu chochote, ila tupeleke tu kesho hospitali. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii, naweza nikasema ameniponya, yani niko vizuri. Namshukuru Mungu sana.
Amen. Mungu ni mwaminifu na yeye amekuponya kabisa. Msiba wako Bwana ameuondoa katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda kaketi. Mshangilie.